Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mary Ernest Mwinuka.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Ushuhuda wangu wa kwanza, nilikuwa nasumbuliwa na kifua ndani ya miaka 5.
Kifua kilikuwa kinakuaje?
Kifua kilikuwa kinajaa maji kwenye upafu.
Kwa maana yake ni kwamba mapafu yalikuwa yamejaa maji, kupelekea kwamba na kifua kikawa kina shida
Ndiyo. Kifua kikawa na shida, siwezi nikalala ubavu wala nikalalia tumbo, ila ndiyo.
kwa sababu ya mapafu kujaa maji. Na hilo tatizo limekutesa kwa muda gani?
Ndani ya miaka 5, japo ni kwa miezi tofauti tofauti.
Ndani ya miaka 5 mapafu yamejaa maji.
Ndiyo.
Ehe. Baada sasa ya kufika hapa na maombi
Baada ya kufika hapa mwaka jana, nimetumia vifaa vya kiroho na kuhudhuria kwenye mahubiri na maombi.
Na maombi. Ehe.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kifua toka mwaka jana sijapima wala sijapima x-ray tena.
Ehe.
Wakati huo nilikuwa ni kila ndani ya mwaka lazima nipime mara mbili mara tatu au zaidi ya mara tatu.
Lakini baada ya maombi nini Yesu amefanya?
Mungu amenitetea na mpaka nimepona mpaka dakika hii hapa ninavyoongea.
Umepona na uko mzima kabisa.
Yaani ni mzima mzima wa afya.
Nyanyua mikono yako juu, mtukuze tena Yesu kwa makofi makubwa. Ongeza tena vigelegele vya kutosha.
Ushuhuda wangu wa pili, nilikuwa na siku 3 kuanzia leo, yaani mpaka kuja kufika leo, nilikuwa nasumbuliwa na chembe ya moyo. Jana nimeambiwa nenda kanunue dawa kwa ajili ya chembe ya moyo.
Kwa ukawa sasa unasumbuliwa na chembe ya moyo kwa muda wa siku 3.
Ndio.
Baada ya maombi nini kimetokea?
Nikasema mimi naenda kesho kwa kuhani, najua ndo dawa zangu ziliko.
Sawa, sasa baada ya kufika hapa na maombi,
Lakini nilivyokanyaga hapa ngomeni, ile hali imepotea na saa hizi ni mzima wa afya, nimepona kabisa.
umepona kabisa. Makofi tena yenye ujazo na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena amina nyingine kubwa.